Unajua kuna undugu na kuna mwambatano katika imani. Ukitaka kumwona Mungu, baadhi ya watu katika mwambatano wa imani lazima kubali kujitenga nao. Usipokubali kujitenga nao, Mungu utamsikia kwa wengine akifanya, lakini kwako hautaona. Tunaposema mwambatano wa imani, maana yake ni mwambatano wa kuamini kitu kimoja. Sasa unaweza ukawa na mtu mwenye mwambatano kwenye imani, anaamini kingine, alafu ndo ukamfanya kuwa mshauri wako. Pia anaweza akawa ni msaada mkubwa kwenye maisha yako, lakini kwenye imani anaamini kitu kingine. Mwambie jirani yako, msaada usikufanye usimwone Mungu. Mwambie tena, msaada usikufanye usimwone Mungu. Bora ukose msaada ukamwona Mungu. Haleluya, haleluya. Kuna kijana ambaye alikuwa mtu mmoja ambaye alikuwa amewekwa wakati malaika wanashuka pale kutibua maji. Kuna watu alikuwa anawatazamia huenda watamkumbuka wamsaidie. Unanielewa eh? Lakini Yesu alipofika yule kijana hakumuona Yesu. Yeye alichokuwa anataka watu wa kumpeleka wapi? Kumtumbukiza wapi? Birikani. Hello. Yeye alichokuwa anataka atokee mtu atakayemtoa na kumtumbukiza, kwa sababu bila kutumbukizwa kwenye yale maji uponyaji hakuna. Ndivyo alivyoamini. Unaelewa eh? Aliamini kama wengine wanapotumbukizwa kwenye yale maji wanapona, yeye aliamini naye pia bila kuyagusa yale maji hawezi kufanyaje? Kupona. Alafu aliyebeba uzima akamtokea, akamwambia, je, wataka kuwa mzima? Hataki uzima, anasema sina mtu. Yaani uzima wake anataka mtu ili apokee vya kwake, anataka mtu. Sina mtu. Sijakuuliza una mtu ama hauna mtu. Nimesema je, wataka kuwa mzima? Mwambie jirani yako, badilisha mtazamo. Mwambie tena, badilisha mtazamo. Je, wataka kuwa mzima? Hana msaada wa mtu kumnyenyua amtumbukize wapi? Birikani. Malaika wanaposhuka akitibua maji, atakayewahi wa kwanza kutumbukia mle atapona. Yeye hana nini? Hana msaada. Msaada umekuja ambaye ni Yesu. Anamuuliza swali kwanza, je, wataka kuwa mzima? Yule mtu aligusa maji ya birikani? Hatusome Biblia. Nauliza, yule mtu aligusa maji ya birikani? Alipona hakupona? Nauliza, alipona hakupona? Kwani hawakuwepo watu wa kumweka birikani? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwenye mambo ya imani usikalili. Kwenye mambo ya Mungu usikalili. Ukitaka kumuona Mungu, yani ulichokiamini ng'ang'ana nacho, haijalishi kuna watu wanakusaidia, usiambatane na imani nje na ulichokiamini. Hello.
Amen.
Kuna mtu ananielewa au nimekuacha? Haleluya. Isaya 6 mstari wa kwanza. Sasa hapa ndipo wengi wanatumiaga neno la Mungu vibaya. Nitakwambia wanatumiaje neno la Mungu vibaya. Isaya Kuna aliyefika? Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi. Simama hapo. Huyo ni nani anasema lugha hiyo? Huyo ni Isaya. Mfalme Uzia alikuwa ni vurugu. Mfalme Uzia alikuwa anamwandama muda wote. Isaya alikuwa hajamuona nani? Hajamuona Mungu, kwa sababu kuna mtu alikuwa kauzibe mbele yake. Unajua kina kauzibe? Unawaelewa? Yaani ni watu wanaopinga kile ulichokiamini cha Mungu wa kweli. Leo ulichokiamini cha Mungu wa kweli wanasimama kupinga. Ukitaka kumwona Mungu lazima uwe na maamuzi magumu pia. Uwe na maamuzi, japo watakuona umechanganyikiwa, japo watakuona una kiburi, japo watakuona kama haueleweki, lakini simama tu, iko siku watajua unaeleweka. Haleluya! Iko siku watakuona unaeleweka. Masala ya kwanza kutumia neno la Mungu vibaya ni pale ambapo mtu anafundishwa kuwa yeyote anayezibaziba mbele yako ni lazima afe. Biblia inasema mwaka ambao Uzia alikufa na alimuona Bwana. Kwa hiyo anayeweka Uzia lazima afe. No, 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 no. Akifa nani atakaye kushuhudia wewe ulipokuwa unapita? Nani atakaye kutangaza kwenye mema ambayo Bwana amekufanyia? Lazima aishi. Anayezibaziba lazima aishi, ili unapobarikiwa ndo wa kwanza kukutangaza mtaani. Hey, mchawi, imeandikwa mwanamke mchawi usimwache aishi, afe afe. Huko ni kuloga, huo ni uchawi. Kama ulifanyaga maombi yao ulikuwa unaloga, huo ni uchawi. Kuna wengine zamani tulikuwa tunawangaga kabla ya kumjua nani? Mungu. Sasa wangeomba maombi hayo mpendwa, tungekuwepo? Kama Mungu angekuwa anajibu kweli wakafa, tungekuwepo? Tusingekuwepo. Sisi tunachopambana sio na wao, tunapambana na zile tunguli wanazozitumia. Zikiwaka lazima wajue hii radi imetokea wapi, ngoja niende na kule, wenda kule ndo ndajiganga zaidi. Wakija tunawaambia ni simba kabila la Yuda. Uko tayari kumpa Yesu maisha? Haleluya. Sisi hatuui, sisi hatufanyeje? Kwa sababu vita vyetu sio vya kupigana malungu, mwana wa Mungu, si unanielewa? Vile vinavyotumika kwenye ulimwengu wa roho kinyume na mpango wa Mungu, hivyo ndio tunashughulika nao. Unaweza ukawa kwenye familia watu ambao hawajaokoka, wewe umeokoka, afu wakataka imani yao wewe uifuate. Hapa sasa ndo penye kimeme. Wanaamini chumvi, wanaamini maji, wanaamini mafuta, hawaamini maombi, hawaamini Roho Mtakatifu. Watu wanaotumia chumvi, maji, mafuta, kwa sababu vyote hivyo vipo kwa Roho Mtakatifu. Hawamkubali Roho Mtakatifu kwa sababu ana sheria ngumu, ili akae akutumie lazima uwe mtakatifu, na hapo hawataki. Jamani, ndio maana wanatokea manabii wa uongo, kwa sababu kanuni ya Mungu sio rahisi kama unavyojua. Huu ndio ukweli tunaelezana, sio rahisi kama unavyojua. Kutafuta uso wa Bwana sio rahisi kama wewe unavyojua. Ikiwa ibada tu ambayo sio ya maombi, anakamata anafunga, itakuwa upange kufunga kuomba, utafanikiwa? Sasa sio rahisi kwenye kumtafuta Mungu, kuna kuchakaa mwili. Unanielewa? Kwenye yaani ukifunga safari unasema namtafuta Mungu, kubaliana ndani kufanywa upya, mwili uchakae. Hello? Hello?
Amen.
Alafu ukitoka hapo Utaziona package za maumivu uliokuwa unakimbilia kwa Bwana. Lazima kwanza uanze na maumivu. Kumtumikia Mungu ni sawa na mama mjamzito. Mwezi wa kwanza wengine wanakula vichipsi vinakaa, yeye havikai. Zile nyama ambazo wengine wanakula yeye akila. Unanielewa eh? Usiku kulala ni shida. Wamama si mnajua wenye watoto eh? Usiku kulala, lakini ulipopita kwenye kipindi hicho tu unajisikiaje unapokabeba unaenda kliniki eh? Unajisikiaje kubadilika jina kuitwa mama fulani baada ya kuitwa fulani? Unajisikiaje? Lakini kuna gharama zimelipwa. Kuna nini? Kuna gharama hazikwepeki. Kuna nini? Kuna gharama. Kumwona Mungu pia kuna gharama, havikwepeki. Kuna marafiki wengine lazima ukubali kutengana nao. Kama unataka kumwona Mungu lazima ukubali wengine kuachana nao, hamtaenda njia moja. Na ukiona wale wa zamani kabla hujamjua Mungu mnatembea njia moja, hauna Mungu bado, unaigiza, haujafanyaje? Haujaokoka.